Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji, ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya The Royal Tour, amesema kuwa kufuatia kipindi cha The Royal Tour kilichoandaliwa na Rais Samia Suluhu Hassani, hoteli zote za jiji la Dar es Salaam zimejaa kwa miezi 3 Ijayo. Hoteli zote za jiji la Arusha zimejaa kwa miezi 3 Ijayo, pamoja na hoteli zote za Kilimanjaro zote zimejaa kwa muda wa miezi 3 Ijayo, huku akiwataka Watanzania kuendelea kutumia fursa na kuendelea kujenga mahoteli. Waziri Kijaji ameyasema hayo jijini Tanga wakati akizindua maonyesho ya uwekezaji, viwanda na biashara mkoani Tanga.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu, mwanamama mahiri na makini, ya kuona Watanzania wanashiriki kwenye uchumi wa taifa lao, unaanza na uwekezaji, unaanza na viwanda, unakwenda kwenye biashara. Na wote tulioshiriki hapa kwenye udhamini, wote tunashiriki kwenye maeneo hayo, kwa sababu hatuna uwekezaji bila kuwa na mikopo kwenye mabenki yetu. Hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na wawekezaji, na hatuwezi kufanya biashara bila kuwa vyote hivi vimeungana kwa pamoja. Asanteni sana sana. Ndugu washiriki, jukumu la msingi la serikali yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ili kuiwezesha sekta binafsi iweze kufanya kazi yake kwa urahisi. Sisi sote ni mashuhuda wa jitihada kubwa za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu za kuvutia utalii na uwekezaji kutoka ndani lakini nje ya taifa letu pia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema vizuri hapa, tumefanya jitihada nyingi, lakini kikubwa ambacho ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais wetu amefanya ni ushiriki wake kwenye kuandaa filamu ya The Royal Tour. Filamu hii imehusika kulitangaza taifa letu kwenye fursa za uwekezaji, kwenye fursa za biashara, kipi Watanzania tunaweza kukiuza kule duniani, lakini kwenye fursa za utalii na vivutio vyake tulivyo navyo hapa nchini kwetu. Nitoe rai kwa Watanzania kujipanga kikamilifu kwa kuchangamkia fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga hoteli nzuri kwa viwango ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameainisha kwa ajili ya malazi ya watalii wetu, kwa ajili ya malazi ya wawekezaji wetu na wafanya biashara wetu ndani ya taifa letu. Hii ni fursa njema sana kwetu, kwa sababu kwenye kamati ile ya ile filamu ya The Royal Tour ambapo mimi nipo, kwa taarifa tulionayo mpaka jana, hoteli zote za Dar es Salaam zimejaa kwa miezi 3 Ijayo. Hoteli zote za jiji la Arusha zimejaa kwa miezi 3 Ijayo. Hoteli zote za Kilimanjaro zimejaa kwa miezi 3 Ijayo. Ndio nikawaambia ndugu zangu pale kwenye umoja wa mahoteli Tanga, unaposikia majirani zako kote hawana nafasi ya kuhudumia, kilichobaki mbele yako ni wewe kujipanga vizuri, na sasa ni jiji la Tanga na mahoteli yake kuwapokea watalii na wawekezaji. Ndugu zangu, ni fursa kwetu sote, tujiandae kwa pamoja ili tuweze kufanya kazi hiyo ya kuwapokea watalii wetu. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, hasa sisi wafanyabiashara, tujipange kikamilifu kwa kuhakikisha tunatoa huduma zile za viwango vinavyotakiwa. Bidhaa zetu tunazouza ni bidhaa za viwango gani, zinakubalika wapi? Kwa hiyo tusije tukawapokea tu bila kuwa na shughuli zetu na huduma zetu ambazo zinakidhi mahitaji ya kimataifa. Hilo ni jambo kubwa sana kwetu, na wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii Tumejiandaa vizuri kuona tunashirikishana kwenye fursa hizi na Watanzania wenzetu wafanyabiashara, ili tuandae mazingira wezeshi, tuelezane yale yote yanayohitajika na tuweze kunufaika na fursa hizi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais wetu kupitia filamu ya The Royal Tour. Nini tunataka kufikia, ndugu zangu? Tunachotaka kufikia ni kuona uchumi wetu kupitia biashara, kupitia utalii unakuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa letu, kwani tunafahamu maonyesho kama haya ya biashara na utalii ni fursa ya kutangaza vivutio. Tunaendelea kuvitangaza ili tuongeze uwiano wa ukuzaji rasilimali kwa pato la taifa letu. Tunafanya vizuri, lakini sio vizuri sana. Takwimu zinatuonyesha kwamba uwiano wa ukuzaji rasilimali kwa pato la taifa kwa Tanzania umeongezeka na kufikia asilimia 35. Sio haba, kwa sababu kwa Afrika tuko kwenye 22, sisi tuko mbele ya Afrika. Lakini wenzetu duniani wanafanya nini? Wenzetu duniani ambako tunaongozwa na taifa la China kwenye eneo hili, wao wako kwenye asilimia 40. Kwa sisi tumefika 35. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais wetu kupitia kongamano hili, kupitia maonyesho haya, ndani ya miaka yake mitatu kwenye uongozi wake wa awamu ya kwanza, tunataka tumfikie China na tumpite. Uwezo huo tunao, kwani taifa letu lina vivutio vingi, lina fursa nyingi za uwekezaji. Hawawezi kutushinda, na sisi tumeamua, ambao tumepewa dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, kwa kushirikiana na maliasili na utalii, tunataka kufika kiwango cha kwanza kabisa na tuongoze ndani ya ulimwengu huu. Tanzania oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassani oye! Tanga oye! Ninapotamka Tanga na hasa jiji la Tanga, najua mnaye mwakilishi makini mno. Hapa Tanga mnamuita Odoumi. Odoumi yuko kikazi, ni mchapakazi, anafanya shughuli zake kwa umakini mkubwa. Na kabla sijaingia nilimwambia Odoumi, nakwenda jijini Tanga, nini niwaambie Wanatanga? Akanambia waambie maneno haya, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba ninukuu maneno yake. Ameniambia yafuatayo kwa ujumbe, kanitumia ili nisiyasahau, na mimi nausoma kama alivyotuma. Anasema, nitolee salamu za upendo kwa Wanatanga mjini. Licha ya majukumu makubwa ya kitaifa nilionayo, nitaendelea kutimiza wajibu wangu kwa kuwatumikia na kutatua kero za Wanatanga. Mwisho wa kunukuu. Umi oye! Umi oye! Hakika ni mchapakazi na tunaona kazi zake anazozifanya. Tanga ni tulivu, Tanga ya mahaba imerejea. Tanga ya mahaba iko kwenye eneo lake. Hongereni sana Wanatanga kwa uchaguzi mzuri na hongereni kwa kumpata mwakilishi mzuri. Anawasalimia sana. Tunapoongea sasa yuko Geneva akifanya kazi za kitaifa. Hongereni kwa uchapakazi wenu Wanatanga, kwa kulea mtu mwema, mwadilifu na mchapakazi. Hongereni sana na asanteni sana kwa huduma hii kwa taifa letu.